Na tutakuwa tukikuletea taarifa zaidi mwendo wa saa 1. Tunakuuliza, unadhani ugonjwa wa mzio yani allergy kwa watoto husababishwa na nini? Asilimia 23 mnasema chakula, asilimia 22 mnasema urithi, asilimia 44 mnasema mazingira, asilimia 11 mnasema kwamba hamna uhakika. Julius Ongok unasema ni hayo yote ambayo ndio yanayosababisha allergy kwa watoto. David Kagina unasema mapepo. Ai. Unasema tafadhali ongeza hii, mbona mnanyima wa Kenya free and fair opinion count. Haya, yako pia imekubalika. Mwingine anasema husababishwa na baridi au nyevunyevu saa za asubuhi. Tena matumizi ya mafuta ya kunyunyizia spray ndio zinaleta shida kwa watoto. Ni Dominic Brook akiwa Kericho. Mwingine anasema allergy husababishwa na mabadiliko ya hali ya anga. Ni Jackson Kaptich akiwa Eldoret. Mwingine anasema ni Toby kutoka Nakuru. Ay, Zubeida, nafurahia kazi yako nzuri, shukran sana. Meja Kirui unasema Zubeida, nafurahi kukuona kwenye kipindi, napenda kazi yako. Shukran sana Meja Kirui. Leo tuko naye Daktari Shafik Dosaji ambaye ni daktari wa watoto katika hospitali ya MP Shah. Shukran sana daktari kwa kuwa nasi.
Asante sana na mi nashukuru kwa kunialika hapa leo na nashukuru sana kwa jamii yenu ya KTN.
Naam, shukran sana. Tunapozungumza kuhusu allergy kwa watoto, tunazungumza kuhusu nini?
Allergy ni kitu ambacho unaweza ukathibitisha kwamba kwa mfano tuseme samaki wapo kwenye bahari. Sasa kuna aina nyingi za samaki ambazo wanaishi kwenye bahari, lakini jina hiyo ni moja tu, ni samaki. Sasa allergy ni kitu kama hicho, na allergy ni kitu ambacho kinafanya mwili wa binadamu wakati kichocheo ambayo ni trigger kwa Kiingereza kikiingia kwenye mwili na kinafanya kinga ya mwili, the immune system, to be hyperreactivated. Kwa hiyo hiyo inasababisha mwili ikatae hiyo kichocheo ambacho kinataka kuingia kwenye mwili wa binadamu. Na hiyo inawezekana ikawa kwenye dalili za mafua. Mtu anaweza akaamka asubuhi na akawa na mafua tu, au anapata chafya au anapata kikohozi. Kama ni watoto anaweza akapata maumivu kama kwenye skin au tuseme ngozi, anaweza akaumwa na ngozi akapata vipele vingi kwenye ngozi. Au kuna hereditary angioedema, ni dalili ambayo hata daktari anashindwa saa nyingine kupata kwamba hiyo kitu ni nini. Kwa hiyo allergy lazima ithibitishwe na daktari. Kama ni mtoto ataenda kwa pediatrician, kama ni mkubwa ataenda kwa daktari wa allergy au wa internal medicine na akapewa hiyo uthibitisho kwamba kweli huyu mtu ana allergy. Kuna test nyingi ambazo zinafanyikwa, lakini hiyo baadaye tunaweza tukaongea.
Na kwanza kabisa labda tufafanulie hicho kichocheo trigger ambayo umesema ni nini haswa? Ni kitu kama nini ambacho kinaleta hizo allergy kwa watoto?
Trigger ni vitu vingi sana. Hatuwezi tukasema ni kitu kimoja. Inawezekana kama ni vumbi ya kawaida, inawezekana ni vumbi ya maua ambayo tunasema ni pollens, au ikawa ni vumbi ya majani ambayo ni grass pollen, au ikawa ni vumbi ya miti ya kawaida na ikawa ni tree pollen. Sasa hiyo sio ni kwamba ni vumbi tu. Kuna vitu vingine pia vinafanya vichocheo. Kwa mfano chakula. Kwenye chakula kuna vitu kama 6 hadi 10 nikisema, kwa mfano maziwa ya ng'ombe, kwa mfano mayai, kwa mfano samaki, kwa mfano njugu ambayo ni peanut allergy. Na kuna fruits kama strawberry ambayo zinakuwa ni vichocheo kwa watoto na huwa wanaweza wakapata allergy mbaya sana.
Na tueleze ni vipi mtu anaweza kutofautisha, kwa sababu nadhani allergy ni kitu ambacho bado hakijaeleweka vizuri. Ni vipi mtu atakuwa akijua, ataweza kujua kwamba huyu mtoto ana react kwa strawberry, ana react kwa maziwa, ana react kwa vumbi? Umetueleza kuna kuamka kupiga chafya, lakini utajua vipi mtoto ana react kwa kitu fulani?
Sasa utaona kwamba allergy ni kwenye msimu. Unaweza ukaona kwamba mtoto wako kwa mfano umempa chakula fulani, kwa mfano umempa mayai na ame overreact na hiyo mayai akapata magonjwa ya ngozi ambayo ni Atopic dermatitis kwa jina la Latin, na atakuwa amepata vipele vingi kwenye mwili. Na baada ya kutokula mayai kwa siku kadhaa, hiyo kichocheo kinaanza kupotea mwilini na mwili inaanza kureact, na kuna chemicals ambazo zinakuwa produced kwenye mwili wa binadamu ambazo zinaitwa histamine. Kwa hiyo saa nyingine akina mama wanatumia nyumbani, wanakuwa na hizo antihistamine nyingi sana. Wanaziweka kwa ajili ya mafua nini, wanaweza akawapa watoto na hiyo nani kichocheo kikawa kimerudi, lakini baadaye ataona kwamba tena amempatia hiyo hiyo kitu ambacho kinamsababisha huyu mtoto anapata allergy au mzio, na hiyo kichocheo ambayo amempatisha, the trigger, kitamsababisha huyu mtoto apate maradhi kama yale yale. Na mama huwa wanakuwa makini sana na wanaweza wakajua kwamba kumbe nimempa mtoto wangu mayai au nimempatia strawberry au nimempatia chocolate za aina fulani na ambazo zinamsababisha mtoto wangu apate maradhi kama hayo. Kwa hiyo saa nyingine inakuwa ni ile umakini wa mama au mtu yoyote ambaye anamwangalia yule mtoto, au saa nyingine wanakuja na historia kama hizo kwa daktari wake. Anaweza kaa ni family physician au anaweza kaa ni pediatrician, na wakati anamwelezea daktari anakuja kugundua kwamba ya kweli hiyo kitu inamsababisha mtoto wako ndo anapata maradhi kama hayo.
Na unasikia wakati mwingine mzazi anasema kwamba labda ukiendelea kumpa kile kitu ambacho umeona kinamharibikia mwili utazoea. Je, ni sawa kuendelea kumpa ukitumai kwamba mwili utazoea? Ni sawa kufanya hivyo?
Sasa kwa kweli hata sasa hivi kuna mabingwa ambao wanaziangalia, na wiki moja iliyopita hii story ya bingwa moja ambaye ni Uingereza amefanya research yake na ameona kwamba watoto ambao wako Uingereza na wakiwa na peanut au wanapata maradhi kama hayo, na wamegundua kwamba kwa sababu watoto tunawapa zile peanuts baada ya mwaka mmoja, inaweza ikawa kwa sababu hawajazizoea tangu mwanzo, wanaweza wakapata hiyo allergy. Sasa wamefanya research na wamegundua kwamba je, tukianza kuwapa watoto hawa wakiwa na miezi 3 au miezi 4, yani bado hapo wanachukua maziwa ya mama, na tuwaanzie kuwapatia mayai, tuwaanzie kuwapatia hizo njugu. Sio kwamba wataweza kula, lakini wakiziweka kwenye vyakula vya watoto na kuwapatia hizi vyakula mapema zaidi, ili hapo baadaye zile athari zake zisiwepo. Sasa kuna mabingwa, kuna group mbili za mabingwa ambao wale wapo ambao wanasema tuwaache mpaka baada ya mwaka mmoja, na kuna wale ambao wanasema sasa tuwaanzishe mapema. So bado hiyo discussion inaendelea.
Kwa hivyo bado haijaeleweka wazi
Haijaeleweka wazi kwamba ipi ni sawa.
Na ni vipi mtu atatofautisha kwamba huyu ana react kwa chakula, hii ni reaction ya chakula na hii ni reaction ya mazingira, ili kusiwe mtu labda anachanganyikiwa, haujui kama ni vumbi au hujui ni chakula ambacho umempa, utajua vipi tofauti?
Sasa kuna wajua, wagonjwa wakija kwetu, kwanza kabisa tunachukua historia yao. Cha pili kabisa tunafanyia physical examination. Baada ya kuwafanyia physical examination tunafanya basic blood test. Kwenye basic blood test tunaweza tukaona kwamba eosinophil ina rise kwenye hiyo blood count ambayo tumefanya. Hiyo ni blood count ya kawaida. Hapo kuna testi nyingine ambazo tunatakiwa tuzifanye, na kama ni mtoto mkubwa tunaweza tukamfanyia skin test au tukamfanyia patch test. Lakini kama ni watoto wadogo tunaweza tukawafanyia specific IgE. Hiyo ni kitu ambacho kinasababishwa kutengenezwa na mwili wakati huyu mtoto anakuwa na specific allergy na hiyo kitu. Hiyo inawezekana kwamba ana allergy ya samaki au ana allergy ya peanut au ni njugu, au huyu mtoto ana allergy ya cow's milk au ni maziwa ya ng'ombe au ni allergy ya mayai. Kwa hiyo tukifanya hizo comprehensive allergy test, hapo tunaweza tukajua kwamba ni mazingira au ni food allergies ambayo au zimesababisha huyu mtoto apate hiyo nani. Kwa hiyo ni utafiti ambao inatakiwa ufanyiwe, na hiyo sio kwamba mama au mtu ambaye anamwangalia mtoto anaweza akazijua 100%. Kwa hiyo tukitaka kuziweka dalili kwamba kwa kweli huyu mtoto ana mzio au ana allergy ya kitu fulani, lazima afanyiwe hizo testi Kwa kupimiwa aidha damu au afanyiwe skin prick test.
Na naona maswali ambayo yameelekezwa kwetu na watazamaji ni mengi sana, na naomba tupumzike, tuende madukani. Tukirudi daktari atakuwa akijibu maswali yenu yote ambayo mmeyaelekeza.